Babe, leo mbona umekuja mapema sana, tena bila taarifa, kuna nini?
Leo nimeamua nikufanyie surprise.
Hakuna cha surprise wala nini, we sema tu ulikuwa umekuja kunifumania.
Kumbe unajua, yani siku nikikufumania nitang'oa hizo ndevu bila ganzi.
Mimi nilishakwambia uko peke yako, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Haya, lakini pia leo nimekuja mapema ili tuenjoy siku nzima, maana nimekumisi hatari.
Yaani umefanya jambo la maana sana kuja mapema.
Kwa nini?
Leo ni siku ya kufanya usafi wa kufua nguo na kusafisha nyumba nzima. Hivyo ni vizuri umekuja mapema ili unisaidie.
Tafadhali sana Alex, mimi siwezi kumfanyia usafi mwanaume ambaye hajanioa.
Lakini cha usiku, mimi si mpenzi wako.
Hata kama wewe ni mpenzi wangu, siwezi kufanya huo ujinga wa kukufanyia usafi.
Sasa kama wewe mpenzi wangu hutaki kunisaidia kufanya usafi, unataka nisaidiwe na nani?
Kwani kabla hujakutana na mimi ulikopo unasaidiwa na nani?
Kuna dada alikuwa anakuja kunifanyia usafi kisha namlipa.
Sasa si umpigie huyo dada wa usafi aje akufanyie usafi.
Poa, ngoja nimcheki.
Halo,
Halo Mona, uko wapi?
nipo nyumbani.
Tafadhali, naomba unisaidie kuja kufanya usafi hapa nyumbani.
Sawa, ngoja nijiandae nije.
Poa.
Ngoja nirudi tu nyumbani ili upate uhuru wa kufanya usafi.
Lakini baby, si ulisema leo umekuja tukae wote hadi jioni?
Haya mambo yako ya usafi yamenikata mudi kabisa. Wacha tu niende, nitakuja siku nyingine.
Basi poa, we nenda nitakucheki baadaye.
Poa.
Hodi.
Karibu.
Asante, nimemkuta Alex.
Ndiyo, Alex yupo. Una shida gani?
Amenipigia simu nije kumsaidia kufanya usafi.
Wewe ndio yule dada wa usafi uliyepigiwa simu?
Ndiyo.
Tafadhali naomba urudi ulipotoka, hatuhitaji kufanyiwa usafi hapa.
Lakini dada.
Nimesema toka kwangu.
Vipi baby, mbona umerudi?
Nitolee hizo nguo chafu nianze kufua, na kuanzia leo nitakuwa nafanya usafi mwenyewe.
We naye mbona una msimamo? Sasa yule dada niliyemwambia aje kufanya usafi akija nitamwambiaje?
Usijali kuhusu yeye kwa sababu nimeshamtimua.